Mambo yanazidi kuwa mambo. Nikisema hivyo, hii inatokana na nchi ya Irani kuendelea kusisitiza kwamba Marekani inatakiwa iweze kulipa fidia juu ya mashambulizi kwenye vituo vyake vya nyuklia, lakini vile vile Israel inatakiwa iadhibiwe vikali. Irani imeweza kutishia kurudi vitani iwapo Israel haitaweza kuadhibiwa na jumuiya ya kimataifa pamoja na Marekani haitolipa fidia. Wametishia kuingia vitani wakitaka fidia kutoka Marekani, lakini wakitaka kuona hatua kali dhidi ya Israel zikichukuliwa kufuatia mashambulizi ambayo yalifanywa kwenye vituo vya nyuklia vya Irani, lakini vile vile kwenye makazi ya kiraia na miundombinu ya kijeshi. Afisa mwandamizi wa usalama nchini Irani ameonya kuwa Irani iko tayari kuchukua hatua kali iwapo Israel haitachukuliwa hatua za kinidhamu na Marekani haitalipa fidia kwa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran. Na kusomea mtazamaji, katika mahojiano ya kipekee na kituo cha RT, afisa huyo ambaye hakutajwa jina alisema kwamba, na nukuu, iwapo fidia kwa mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran haitalipwa na utawala wa Kizayuni hautaadhibiwa, basi Irani iko tayari kuchukua hatua kurejesha uwezo wake wa kihistoria wa kuzuia vitisho kutoka kwa utawala huo, alisema afisa huyo. Lakini pia akizungumzia wito wa Marekani kuanzisha tena mazungumzo ya nyuklia, afisa huyo alisisitiza kuwa Tehran haijakubaliana na usitishaji wa kudumu wa mapigano na kwamba mazungumzo yoyote kwa sasa ni mapema mno. Amenukuliwa akisema kwamba Wamarekani wanapenda kuona mazungumzo yakianza, lakini kwa sasa Iran iko katika hali ya kusitisha kwa muda mzozo huu, sio kwamba tumekubaliana kimazungumzo, alisema hivyo. Maafisa wengi wa Iran, maafisa wa kijeshi, lakini hata viongozi wakubwa wa nchi ya Irani wamekuwa mara kwa mara wakitoa vitisho kwamba endapo Israel au Marekani itaendeleza vitisho vyake kwenye nchi ya Irani au dhidi ya nchi ya Iran, basi Irani iko tayari kuchukua hatua madhubuti ili kuweza kuonyesha uwezo wake wa kijeshi, na kwamba inachukulia maneno hayo ni kama dhihaka kwa taifa lake na watu wa Irani kwa ujumla, pamoja na uongozi mzima ukiongozwa na Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, kiongozi mkuu huyu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Kwa nini Irani inataka fidia kwa Marekani, lakini kwa nini inataka Israel iadhibiwe? Juzi tu kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei alitoa tamko baada ya kuweza kukutana na viongozi wakubwa, lakini vile vile alikutana na majaji wa nchi ya Irani. Akamwagiza jaji mkuu wa nchi kwamba anataka kuona mara moja kwamba Israel na Marekani wakishtakiwa kwenye mahakama ya kimataifa. Kwa nini wanataka haya yote kutokea? Kwa sababu kiongozi huyu wa Irani ameita huu ni uchokozi mkubwa ambao umefanywa au ulianzishwa na utawala huu wa Kizayuni, lakini vile vile alikemea vikali tabia ya Israel kuanzisha uchokozi katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kiongozi huyu alisema kwamba Israel ilikuwa ikiwatafuta kwa muda mrefu sana, ndio maana hata yale mashambulizi yaliweza kufanyika kufuatia tu wakijiandaa kuingia kwenye duru ya sita ya mazungumzo ya nyuklia, lakini Ijumaa mapema sana Juni 13 wakaweza kushambuliwa. Wanataka haki itendeke. Ndio maana Irani yuko kwenye hali ambayo kwa sasa hivi anashuhudia nini ambacho kitatokea katika jumuiya ya kimataifa. Ndio maana wamekuwa wakilaani mara kwa mara. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amekuwa akizungumza, msemaji wa wizara hiyo Esmail Baghaei pia amekuwa akizungumza juu ya hili, lakini mkuu wa majeshi wa Irani Meja Jenerali Abdulrahim Mousavi amezungumza juu ya hili, lakini spika wa bunge pia bunge la Irani pia amezungumza. Yaani viongozi karibia wakubwa wote wa nchi ya Irani wamekuwa wakizungumzia sakata hili kwamba Israel inatakiwa iweze kuwajibishwa na Marekani iweze kulipa fidia, kwa sababu Marekani ni kama alitumia nguvu kuweza kutafuta amani, licha ya kuwa ilionekana wazi kwamba tayari amekwisha vunja mkataba wa Umoja wa Kimataifa, lakini sheria zote za mkataba wa usambazaji na uenezaji wa silaha za nyuklia NPT alizivunja Marekani. Sio hivyo tu, hata kwenye upande wa makubaliano ya shirika la kimataifa la atomiki IAEA pia walivunja, kwa sababu waliingilia pasipo na ruhusa, yani kinyume na kanuni na taratibu zinavyosema. Kwa hiyo ni kama vile walifanya uonevu mkubwa kwa Irani. Ndio kama hivi Irani anataka kuweza kupata haki yake ambayo ameikosa kwa siku za hapo nyuma kwenye vita vya siku 12. Ndio maana kiongozi huyu ambaye kwa sharti la kutokutaja jina lake amesema wazi kwamba Irani imeitishia kurudi vitani iwapo Israel haitaadhibiwa, lakini Marekani haitalipa fidia. Lakini huu ni kama mtego Kwa jumuiya ya kimataifa, kwa sababu UN ipo na ndiyo ambayo ilishuhudia yote ambayo yalitokea, lakini vile vile ndio wao ambao wanaweza wakafanya maamuzi kupitia kwenye secretariat zake mbalimbali ambazo zina migawanyo. Kwa hiyo wao wanaweza kufanya maamuzi, kwa sababu hadi kufikia hatua kwamba Irani iliweza kuwatimua wale maafisa wa shirika la kimataifa la nguvu ya atomiki sio kitu kidogo, kwa sababu hata Rafael Grossi pia naye alikuwa kwenye kizuizi kikubwa cha kuto kuingia katika nchi ya Irani, yani kupigwa marufuku moja kwa moja kwamba asiingie Irani kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Hapa ni hofu ambayo inazidi kuongezeka, yani hofu ambayo inazidi kukua kila siku, kwa sababu mambo yanaweza kuwa si mambo kwa siku zijazo. Irani ameshuhudia kile ambacho kinatokea Syria, yani Israel Syria ameweza kufanya mashambulizi siku mbili tu hizi, na hadi sasa hivi mashambulizi yameweza kusitishwa, yani vita vimeweza kusitishwa katika eneo la Syria. Mapigano kuweza kusitishwa, tayari Irani imekuja anaanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana sasa hapa chochote kinaweza kujiri katika nchi yangu. Je, ni kweli Irani anaweza kufanya hivyo, kuanzisha mashambulizi? Huyu kiongozi ambaye hakutaja jina lake, afisa huyo alisema kwamba alionya kwamba vikosi vya Irani viko tayari kwa lolote, akisema mikono yetu iko kwenye risasi, lakini iwapo utawala wa Kizayuni unaua watoto utafanya kosa dogo tu la mahesabu. Safari hii hatutasubiri wao wafyatue risasi ya kwanza. Hapa nanukuu tena maneno haya, amesema hivi: mikono yetu iko kwenye risasi, lakini iwapo utawala wa Kizayuni unaua watoto utafanya kosa dogo tu la mahesabu. Safari hii hatutasubiri wao wafyatue risasi ya kwanza. Maana ni nini? Maana ni kwamba kiongozi huyu ambaye ni afisa katika nchi ya Irani ametishia wazi kwamba endapo Israel hawatawajibishwa, lakini endapo pia Marekani haitaweza kulipa fidia, basi wao watakuwa wa kwanza kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel. Na inaonyesha wazi kwamba Irani imejipanga vilivyo kwa ajili ya kuweza kukabiliana vikali na Israel katika siku za usoni. Na viongozi pia wamekuwa wakizungumza kwenye hotuba zao kwamba hawana imani na nchi ya Israel, kwamba wataweza kweli kuheshimu usitishaji wa mapigano ambao umeweza kufanywa kwa msaada mkubwa kabisa wa Marekani. Lakini vile vile aliweza kutoa onyo kali kwa Washington akisema kwamba Marekani inapaswa kuidhibiti nguvu yake ya vibaraka katika eneo hili. Alisema kigogo huyo, Marekani inapaswa kuweza kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kuweza kudhibiti amani katika ukanda huo, lakini sio tu kuchukua zile hatua zake za kuweza kuchochea mapigano, kwa sababu Rais Donald Trump ameonekana kama ni rais ambaye analeta amani, kwa sababu hata ile tuzo Nobel ambayo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amependekeza Trump aipate, wengi walipinga vikali sana. Mataifa mengi ambayo yamekuwa yakipingana vikali na nchi ya Israel na Marekani wamesema kwamba Trump yeye ndio mchochezi wa vita, lakini mwisho wa siku Trump bado anaonekana kwamba ni rais ambaye amekuja kuleta amani kubwa sana. Mtazamaji, hii ni taarifa ambayo kidogo inaleta wasiwasi mkubwa, lakini vile vile inazidi kushtua kwa sababu huyu afisa ambaye hajataja jina ni nani, je, ni mkuu wa majeshi au ni nani ambaye amezungumza kauli tata kiasi hiki? Mtazamaji, taarifa hii ni taarifa ambayo bado mataifa mengine hawajaweza kuzungumzia juu ya hili. Viongozi wa Iran pia bado hawajaweza kuzungumzia. Salia na Zone Media, tutakupa kila hatua kama ambavyo mtazamaji umekuwa ukifaidika kupata taarifa zetu muhimu kabisa. Cha msingi, kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, basi nikusihi uweze kusubscribe, lakini kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.